Yewe, urabona hano byakomeye kabisa.
Shalom shalom bavandimwe bakunze Burunga TV mudukurikirana umunsi ku wundi, turabaramukije mwese aho muherereye, tubifuriza amahoro y'Imana akomeza aganze mu byanyu ndetse no mu banyu. Nk'uko mubibona rero, uyu munsi duhagaze i Bukavu, ni mu mujyi wa Bukavu, quartier bita Nyarukemba ndetse avenue yabereyemo inkongi y'umuriro mwabonye abenshi bagiye bakurikirana kuva nijoro saa 2 za nijoro, ubwo abantu bari bamaze kwinjira mu mazu, haza kubaho inkongi y'umuriro itwika amazu menshi, itwika ibintu byinshi, itwika ibikoresho bitandukanye by'abaturage. Niyo mpamvu uyu munsi twavuze ngo tuze tuhigerere, twabemere ko tuzakomeza kubabwira amakuru y'impamu, amakuru duhagazeho, amakuru yo kuri terrain, bitari inkuru za WhatsApp. Ndagira ngo rero uyu munsi wa none nze kubaha inkuru nyakuri y'ibyabaye hano hantu. Turaganira n'abaturage batandukanye baze kutubwira icyateye umuriro, baje kutubwira icyatumye aya mazu angana gutya, amazu 23 yahiye hano. Hari harimo amaduka, hari harimo amazu y'abaturage, hari harimo ibikoresho bitandukanye by'abaturage byahiriye muri uyu muhana. Icyateye rero umuriro cyangwa se ibyatumye habaho inkongi y'umuriro, nk'uko mubizi turi mu gihe cy'izuba, mu gihe cy'ici, kandi iyi quartier hanini yubatse mu buryo yubakishije amazu menshi yubatse mu buryo bw'imbaho, amazu menshi yubatse mu mbaho, ayandi ni amanjanja. Ni quartier ikiya irimo yubakwa, irimo abaturage nyine batafite ubushobozi bwinshi, aho ubuyobozi bwabahaye iyi quartier kugira ngo babashe kwishakamo ubushobozi, bubake cyangwa se babone aho baba. Cyatumye rero uyu muriro uba cyangwa se inkongi y'umuriro, icyayiteye ni uko dukurikije amakuru twahawe n'ubuyobozi bwa quartier, abachef d'avenue ndetse na chef de quartier n'abaturage bahiriwe cyangwa se batwikiwe aya mazu mubona hano, batubwiye ko byatewe n'umuriro waturutse ku mucuruzi w'amakara. Ni umuriro abantu benshi bagiye bavuga ngo ese yaba ari umuriro wa kura cyangwa se umuriro w'iziko mu gikoni, byagenze gute? Hari umucuruzi w'amakara bavuze ko ariho umuriro waturutse ku mbabura, ubwo umuriro wamuzamukanye akabura uburyo ashobora kuba yawukontorora, bigatuma ahunga amazu, kandi kubera ko aba yubatse mu buryo yegeranye cyane bituma amazu abasha gusha kandi asha menshi. Hanyuma rero abaturage baje gutabara, kuko bakunze kuba babikora mu gihe byagenze gutya, kuko si irya mbere, batubwiye ko atari irya mbere. Biza kuba ngombwa ko abaturage batabara, batangira kuzimya uyu muriro wamaze ikintu cy'amasaha 2 hariho gusha gutyo bingana gutya. Murabona ko ni quartier itari ntoya, hahiye ahantu hari amazu 23, aba ari ahantu hanini. Rero bakunzi b'Urunga TV, ndagira ngo tuze kubararika mukurikire ibiganiro tugiye kugirana n'abaturage ndetse n'abayobozi b'uyu muhana, baze kudusobanurira, batubwire byinshi icyateye umuriro n'impamvu y'umuriro n'uburyo ki bashobora kuba bawirinda. Murakoze cyane, muze dukomeze tubana. Karibu. Muri aho muvandimwe?
Muraho, muraho muyobozi.
Uratangira utwibwira, ubwira abadukurikiye amazina yawe. Imikoro kirumvikana gusa, wowe uvuge nta kibazo. Witwa nde? Tugusanze hano?
Amazina nitwa Murama Hagayi Gisosi. Ndi umunyakarere ka Minembwe, ariko ubu ntuye Bukavu.
Utuye muri uyu muhana twasanze wahiye?
Yego.
Nijoro twumvishije, twabonye video iri mu ijwi ryawe, nimba ari iryawe uraza kudusobanurira. Wowe wabonye umuriro gute? Byagenze gute? Byatangiye gute? Wari uri hehe ayo masaha?
Ryari ijwi ryanje kuko mwazumvise. Habayeho twicaye mu nzu y'umuturanyi, tuze kwicura dusanga umuhana watangiye gusha. Tuza dutabariye abaturage n'abana, tuza ngo turebe kuko ari byo tworokora. Tuje tuguma gufatikanya n'abari bahari, tuguma kuzimya umuriro. Bati y'Imana, tuguma kurokoramo abantu, dukuramo abantu ibintu, tubabashije guhiramo.
Hari nka saa ngapi ico gihe?
Hari nko mu ma 20.
20, saa 2 za nijoro.
Yego.
Hanyuma baravuga ko bishobora kuba byatewe n'iki?
Abo twabashije kubuza barimo ibintu Ari mu nzu yiwe, hari aho yari asohokeye, hari aho yari agiye, wagaruka asanga inzu yiwe yafashwe. Muri aho ngaho nibwo abantu bagumye gutabariza abantu, tuguma kuza tuguma kuramira ibintu by'abaturage.
Hanyuma uyu muriro uza kuzimishwa n'iki?
Uyu muriro wagumye kuzimwa n'abasore bakoresheje ibiti, bakoresha n'amazi, n'ibyo twita iwacu ngo ni ibizinzo.
Bakoresha ibizinzo. Hano hari ibiti bariko baca ibizinzo?
Yego, birahari.
Hanyuma niki cakozwe nyuma y'uko abaturage bahiriwe amazu? Hari ubuyobozi bwaba bwageze hano bwaje kubatabara?
Ubuyobozi bwagumye kuza, ariko bw'ibanze ubwo twashaka twakomeje kubivuga ntiburaza, ariko buraza kuza.
Aba baturage baba bagiye he batwikiwe amazu?
Abaturage bari mu mazu, n'ubundi bagiye mu mazu baturanye, ariko ko baraguma kugerageza ngo barebe ko babona n'ubufasha. Abari kure, abo badukurikirana, bagerageza uko bashoboye kugira ngo batabarize abaturage. Urabona ko ari muri gihe kigoye, amafaranga nyine ntayahari nk'uko mubizi, ariko mwadutabariza abari kure kugira ngo bagire icyo bafasha abaturage.
Urakoze cyane. Sinzi nimba ari icyifuzo waba ufite cyangwa se ubutumwa waheza ubuyobozi buri kudutegera cyangwa budukurikiye.
Ubutumwa n'ubundi kuko nari mbibahaye, dukomeje tubashimira namwe muduhaye umwanya kugira ngo tugire icyo tuvuga, ndetse namwe tunabashimira ku bwitange bwiza bukomeye mutabarira abaturage. Recommandation yacu, twababwira ko uko abadukurikiranye bagira icyo bakora kugira ngo baramire abaturage. Ubufasha bwo kubaka, murabona ko ibintu byose byangiritse, wari kuri tere kurabibona, bisaba ubushobozi bunini.
Sawa, turagushimiye, urakoze cyane.
Murakoze nawe.
Kandi pole. Na ndugu.
Jambo sana mhariri.
Utajitambulisha, tuambie majina yako na utuelezee hapa tuko wapi na ni nini imetendeka hapa.
Mimi ni Joseph Kasongo Tambwe. Niko chef d'avenue na niko sinistré. Voilà, même chez moi, c'est détruit.
Pole kwanza.
Asante.
Wewe ni chef d'avenue gani na hapa hii ni quartier gani tuko ndani?
Hapa ni avenue Hewa Bora 2, inakutanika mu quartier Nyalukemba, commune d'Ibanda, ville de Bukavu. Oui.
Tumekutana tangu jana usiku, tuliona information zinatuambia ya kwamba hapo kuko incendie ya moto, na tunataka utuelezee hii moto ilitoka wapi, imesababishwa na nini?
Effectivement, il y a eu incendie du feu. C'était hier vers 20 heures. Pembeni hapa kwa jirani kunaishi wazee wawili wanakuwa na butiki yake na wanauzisha makala, njo kwenye moto ilitokea. Voilà, ikaembraser les autres maisons aux alentours. Mais n'eût été l'intervention de la population, on ne pouvait pas trouver même l'avenue ici.
Ilikuwa ni courant ama ni moto ya kawaida ya cuisine?
Habana courant ya SNEL, iko c'est comme si ni moto ya cuisine puisque la première hypothèse, il y a ceux qui disent que balikuwa na préparé maekenya, donc ils préparaient les soja grillés. Je viens de leur demander, ils me disent que habakuwa napika kitu.
Ndio.
Donc il y a deux hypothèses. Donc je peux conclure que c'est d'origine inconnue jusque-là. Oui. Voilà, ikaembraser d'autres maisons. Ikafika même mimi nako niko sinistré. Kwangu haikukamata moto, ililunguza mbele, mais bajene bakabomola. Tuko tunapata sai natoka mukufanya calcul 23 maisons brûlées, parmi lesquelles il y a 4 4 7 détruites. C'est-à-dire pour arrêter la propagation du feu.
Ndio.
Voilà, parmi lesquelles la mienne fait partie. Mwile 26 ménages natoka mukufanya baita kila mtu aseme biko bangapi nyumba, biko 189 personnes. Voilà, nous avons passé la nuit à la Belle Étoile, mais tulipanda kule yulu kukitereka bambe kumakaburi, lakini bajirani yetu kwa moyo mwema balituita, tuliingia manyumba zao. Ngula, chakula, mavazi na kuko hata baélèves bafinalistes biko nafaa mutiano sai makaye yabo Ililungula na ilipotea.
Pole tena, tunaendelea kutoa pole. Na ulisema ilianza saa ngapi?
Asante sana. Vers 20 heures.
20, saa 2 ya usiku.
Oui, ikamalizika vers 22, 21 heures. Njo bakamaîtriser kwa.
Na mlimaîtriser na nini? Mlizimisha na nini?
Njo kuile ngambo nasema natoa mkono wa shukurani ku population ya quartier Nyalukemba.
Ndio.
Dans toutes choses, il y a deux catégories de population. Il y a des voleuses, aussi de bonne volonté. La majorité, c'est celle de la bonne volonté, balikuja wa mchanga, wa maji, na kukata ta mayani kwenda na arrêter le nani na ba mauvaise volonté. Je suis aussi victime. Wakati nilikuwa napandisha sakoshi yangu nikakutana na bagangi banani torcher kumacho sione mzuri, umwa akakuya na marteau akanipiga, ni jirani namjua très bien, akakimbilia mwabo, nimufate nikakuta balikuwa plus de 6. Akanipika miti, unaona hapa hata kusura.
Pole sana.
Hapa kukichwa kulivimba, kumkono wangu hapa ndani na alumia. Dieu merci, nikalalamika, bakakimbia. Bengine balikuwa nafika banabeba mamatelas, maappareil, balienda nazo. Voilà les deux catégories. Mais en tout, je dis merci. Merci beaucoup pour les soutiens, bon, pour la participation aussi, pour arrêter la propagation du courant, du feu. Merci aussi à nos autorités, puisque au même moment, j'ai eu l'appel de maire de la ville.
Ndio.
Du maire de la ville, il m'a appelé, m'a soutenu moralement. J'ai eu l'appel aussi du bourgmestre de la commune d'Ibanda, sans oublier aussi les chefs de quartier Nyalukemba, ou aussi toute la population, nous nous sommes ensemble.
Ndio.
Mais kungambo yetu, kungambo ya population sinistre, ni kuomba msaada.
Ndio.
Kuko wenye hawana chakula, hawana mavazi, hawana fasi bataishi, batuunge kwa mkono, batusaidie.
Na mtu ateje jiuliza, zilikuwa zimejengwa na ni nyumba za mbao zilikuwa juu. Tunaona pia majengo inaendelea, kuko zenye mimi naona tayari bashajenga.
Asante mhariri. Hii avenue haiyafanya hata miaka 10. Ni avenue ya tuseme avenue sinistre.
Ndio.
Ni kusema hatuna moyen. Voilà, kila mwenye alipata kakwake, alienda natia tule tumanjanja. Wa mwenye alikuwa na mambao, mwenye alikuwa na tumabriques. Haiyakuwa hata utakuta plus de 20 maisons en briques ici. Donc ni kupitia ile na profiter de ce moment. Chaque jour je leur dis na ba contrôler courant, installation yabo, ba contrôler moto. Wazazi waache kufungia watoto munyumbani. Kuko wazazi anatoka anafungia kufuli batoto, haiko mzuri. Tucontrôler aussi. Tunasema mkono wa shukurani ku SNEL.
Ndio.
SNEL tuko nayo huku courant ya mzuri, cash power, mais ile wakati tulibaita bakazimisha, ni tete sa tungepoteza manyumba mingi, mais na tunaprofiter macompteur ya mingi lilungula, plus de 10 compteurs, na hatujue yengine kama inaweza kuimpacter ku yengine. Aussi tunaprofiter kui moment ku Régie des eaux, hatu ya kuwaka na maji huku, tuko mpromotion, ni occasion batutilie.
Niliona matuyaux zikipanda hapa, zilikuwa za nini?
Ndio, tuko mu période ya promotion, mais Régie des eaux en soi bayapitisha tuyau. Hii ni ba notable bali banaona biko na hamu ya maji, bakajicotiser, bakapitisha tuyau, na ile tuyau tunaprofiter jana hii na njo ilizimisha manyumba moya ya chini kule.
Tukikamatisha, tunasema ya kwamba ama tunakuuliza ni proposition gani ama ni hatua gani mnachukua kama viongozi, chef d'avenue, chef de quartier, ili hizi incendies zisiendelee kuwa? Mimi naona wanajenga, peut-être kesho tena itaendelea hivyo ama maquartiers zingine pia zitachomeka. Ni nini, ni hatua gani mnachokamata?
Hatua saa hii namaliza kubaidentifier na mimi pia tunajiidentifier. Deuxième étape natoka mkuangalia, puisque tension nako ilikuwa montée ba mamipaka, kila mtu anaacha espace. Aussi kujenga inakuwa na dépendre na moyen. S'il y a des personnes de bonne volonté pour nous aider, nous pourrons construire d'une bonne manière. Mais ma moyen inaachana.
Voilà.
Sawa, tunasema asante chef.
Asante sana mhariri.
Na pole sana.
Asante sana.
Jambo sana pastor. Utajitambulisha majina na utuambie ni nini imeendeka hapa.
Ndio, kwa majina naitwa Chiralurwa Musege Elisha Kinywa cha Bwana. Niko représentant ya ma église wanaita Les Bons Samaritains.
Ndio.
Mimi niko représentant na kanisa ambalo kanisa mama naongoza. Tuko bajirani na Église Source. Kenye kinapitikana hapa ni moto ilifanya incendie kwa mama umoja ambaye anachuruza makala. Na hiyo moto imeleta maafa mengi. Lakini tuliomba Mungu na Mungu alisaidia. Hakukuwa hata mtu ambaye alikufa, ingawaje watu wamepoteza vitu, wamepoteza vitu, lakini hatukupoteza mtu. Ile ni jambo la kumshukuru Mungu. Sababu ilikuwa usiku, tungepoteza watoto, tungepoteza wazazi, tungepoteza, lakini Mungu alitulindia uzima. Kuna wale ambao walilala kwa Église La Source na kuna wale ambao pia walikuja walilala kwa kanisa ambalo mimi naongoza, Les Bons Samaritains.
Asante.
Sababu nami kanisa ambalo naongoza liko katika hii avenue yetu ambao Hewa Bora D. Tunashukuru sana viongozi wetu, tunaendelea kuwaombea Mungu. Mungu aendelee kubariki AFC M23 kwa kuendelea kuwazia population mema. Tunahitaji pia mtuunge pia mkono katika avenue yetu ipate kuendelea, isonge mbele, kuwe na mabalabala nzuri, manjia za mzuri, tukuwe na maji, moto hayo tuko nayo, itakuwa vizuri. Mungu aendelee kuwabariki kwa kutufikiria na kuja kutupatia pole. Asanteni sana.
Asante sana Pastor, na tunasema pia pole sana.
Asante.
Na Mungu aendelee kuwalinda.
Amina.
Asante. Jambo papa.
Jambo baba.
Wewe ndio nani? Tuambie majina yako.
Mie. Mimi ndio Masikilizano.
Tuambie, utaweza tuelezea hii moto ilianza saa ngapi na ilikuwa?
Hii moto baba yangu mimi nilikuwa nishakuwa yangu mzee. Mimi nilikuwa naikala humu niko mbusingisi. Mwa hii boutique yangu hapa. Moto ikatokea kule nyuma. Siku hiyo bilianza hii. Moto ikatokea kule nyuma. Banaanza lalamika nyumba zinalungula, nyumba zinalungula.
Ndio.
Jirani wa humu anakuwa nitokea sehemu mzee utalungulia mnyumba. Mimi kutoka nje nakutana nyumba zilishalungula.
Ulikuwa peke yako mnyumba?
Nilikuwa peke yangu mnyumba. Nikasikia nyumba zilishalungula. Kusema nitoke nje, nikakosa gisi ya kutoka nje. Kutosha ndio walikuwa nitosha munyumba. Na mimi nishazimia. Wakanitosha munyumba ndo kunibulula, nikakuwa kutana nishafika kule. Ndio nyumba zikaanza lungula.
Pole sana. Na nyumba yako ikalungula?
Na nyumba yangu ikalungula.
Ni nini ilikuwa ndani ndio ilizia?
Nilikuwa nachuruza masabuni, buma bombo, buma sigareti. Kwanza huwa ananiuzia sigareti. Yote. Manguo sikuto hivi niko na ndo vivi. Na bibi si wote. Tuko tu hivi.
Pole sana papa, pole sana.
Bibi ataweza kuyapumwangalia.
Bibi yako alikuwa hapa, si unasema ulikuwa?
Wewe ni muite.
Sio lazima.
Ngoja kuja.
Sawa.
Muangalie.
Muita. Jambo mama.
Jambo baba.
Wewe ndio bibi ya mzee hapa?
Leji.
Tuambie majina yako na utuelezee kumeendeka haya.
Jina langu ni Njofura. Nilitaka tutafute kwenye tutaishi juu hatuna nyumba. Tunapanga nyumba ya mere hapa Kalungula. Hatuna mahali tutaenda. Ndio vile tuko tunalia vile.
Papa anatuambia saa moto ilikuwa alikuwa yeye peke mnyumba, ulikuwa wapi?
Nilikuwa mnyumba, nilikuwa natafuta manguo, hii natafuta manguo ya kuvala. Nenda angalia mgonjwa kwa munganga. Ndio nikasikia walalamika kwa nyumba zinalungula. Sasa nilienda angalia nyumba, nikawaza watoto kuna saa biko munyumba. Munyumba ya mwenzako kule nyumba. Nikaenda angalia, tulikuwa wawili, papa mmoja. Tukaona wale watoto bangali kitanda. Tukatosha watoto mu kitanda. Yeye papa mzee hakujua kama nakimbia tu vile. Sasa nilikuya nikakuta nyumba hoteli ishalungula. Sikutosha hivi hivi ndio niko na ndio kutosha hata kitu nyumba.
Pole sana, pole sana. Na ombi lako ni gani mama?
Ombi langu Taka amani na mtupatie kwenye tutaishi. Ndio ombi yangu ile. Tusaidie.
Wawasaidie nguo, wawasaidie mahali ya kuishi.
Kuishi, kula, kuishi, kuishi. Hata tuna nguo kama uko nalala mu nyumba. Mungu anasaidia, sawe sawe nipatie hata sanfra na nimkule na juu niko kwenye ndalala. Kulala tu ndio kwenye mimi nakosa kulala kabisa.
Sawa, asante. Ombi lako tutaifikisha kwa viongozi, viongozi watakusaidia pia.
Ndio.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Jambo sana kaka.
Jambo sana papa.
Tunakutana hapa kwa hizi manyumba zililungula. Tunataka ujitambulishe kwanza, tuambie majina yako na utuelezee ni nini imekuwa.
Jina langu naitwa kwa jina la Aksanti Bigabwa.
Utaangalia kamera pale.
Ndio. Niko voisin na mimi nyumba ilinilungulia hapa hivi. Bo hakuna kitu yenyewe nilitosha ndani. Nyumba zilianza lungula na 20. Mbo hakuna gisi nitoshe kitu mule na voisin njo lianzia yako kisha kahamia mwangu. Hakuna mwaetu tulikimbiza tu batoto tu tulikimbiza. Hakuna ingine kitu yenyewe ilitoka ndani. Mpaka sai hatuna kwenye tuko naishi. Tulikimbia tu nani busiku. Tukaenda lala nje. Mpaka sai tuko na shida bure gisi ya kuishi. Hatujue tutaishi ya namna gani tena.
Kwanza tunasema pole na tunataka utuelezee, watu wanaendelea kujiuliza makesio. Hii moto ilitoka wapi? Ni nini? Ni moto, ni courant ya SNEL ama ni moto ya kawaida ya cuisine?
Hapana, haikuwa moto ya SNEL juu mwa ule mama mwenyewe courant nani moto ilianzia. Hana courant. Mbo après vile hana courant na hakukuwa na konga, halikuwa na hakukuwa yeye mwenyewe. Alikuwa anaenda kuma cérémonie za mafêtes. Tulifika mumwake tukakutana watoto wanalala kukitanda na moto uko natoka mu maosofia na ikakuwa déjà ilishakamata kibambazi, hakutukujua tena gisi ya tukasauver tu batoto yake na batoto yetu, tukawazia nyumba tena tunaweza isauver, bikashindikana. Mbo njo tukimbilia kimbilia tuko batoto. Nyumba tu zilikuwa proche ya zile ya ile nyumba yenye ilianzia kwa moto. Hakuna mtu mwenye atosha tangu huyo. Hivi hivi ndio gisi tuko na ndio gisi tulikimbia mpaka saa hizi tuko tu mu hali yenye haiko nzuri. Ndio kabisa.
Pole sana. Na ujumbe wako ni gani ku uta adresser ku viongozi wetu wa chama?
Ndio, ujumbe iko antuka kabisa, bajibaze sana juu ya hii maincendies ziko najitokeza sana kila siku mwa hii ville ya Bukavu. Na antuka kabisa bahangaikie sana na bapiganishie kwanza juu ya hizi maincendies. En plus kabisa ba shie ba sinistrés na shie batusaidie kabisa, batuletee msaada na shie tuangalie gisi ya kuishi. Juu hatuna tena gisi ya kuanza maisha tena, maisha inaanza tena ya zéro. Hatujue tuanzie wapi na tufanye namna gani.
Ni manyumba ngapi njo zililungula? Ménages ngapi?
Hapa manyumba zililungula mboni iko effectif ya plus ya 30 maisons et plus kuku njo zenye zinaweza kuwa zililungula, na zingine balienda na zibomola bomola juu ya kuepusha epusha moto zisihamishie na kuziambukize quartier yote mzima. Na masomo ya leta ililungula nayo, basi hakuna gisi tufanye. Nikiwaza tu Mungu tu ndio anatata tu.
Pole sana. Mulizimisha na nini?
Mbo ni babijana tu ya mwingine njo balijitahidi bakaenda na saidia saidia, bakaenda zimisha zimisha kwa kubomola manyumba. Peut-être kulikuwa na katuyau kamoya kenye kalikuwa na kamo maji njo kenye balikata kusuka kusudi moto isishuke ngambo ya chini. Njo vile moto ilizimika tu. Mais hatukupata msaada ya kutoka ku gouvernement aseme itusaidie, hakuna.
Pole sana, na hii information ama hii message yako itafika kwa wakuu wa viongozi na watachukua hatua kuhusu hiyo.